Ni Mureithi.
Naam, asante sana Daniel Mwele ukiwa hapo studioni. Ni kwamba hapa katika bustani ya Uhuru kuna shughuli ambayo inafungamana na shughuli ya kuwatoa baadhi ya maafisa wa kaunti ya Nairobi na kuwapeleka katika usimamizi wa serikali ya juu. Na hapa katika bustani hii ni kwamba kuna zaidi ya Wakenya au wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi 1,000 ambao wamefika katika eneo hili tangia leo asubuhi, wakifika kwa minajili ya kusajiliwa upya na kufanyiwa uhamisho kutoka kwa kaunti ya Nairobi na kuletwa katika serikali kuu. Ni katika shughuli ile ambayo ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika kuhamisha baadhi ya shughuli za kaunti ya Nairobi hadi katika kitengo maalum ambacho kinaitwa NMS ambacho kinasimamiwa na Jenerali Talib. Na kikosi hiki ama wafanyikazi hao wa kaunti ya Nairobi wamefika hapa ili wapate kusajiliwa upya. Lakini kwa mada hii ya leo ama swala ambalo linafungamana ni kwamba iwapo mpiga picha wangu ataonyesha ni kwamba kila mtu ambaye amekuwa akifika hapa, kuna duara hizi ambazo zimechorwa hapa, na kila mmoja ambaye anasimama mita moja kando na mwenzake. Wote wanafika katika eneo hili ambapo wote wanafika, na kila mmoja ambaye anafika hapa anafika na kitambulisho chake cha kazi na kitambulisho chake cha kitaifa ili wapate kusajiliwa upya. Na mule kuna hili swala la corona, na pia kumekuwa na changamoto ama kumekuwa na maswali ambayo yameibuka kuhusiana na shughuli hii ambayo inafanywa hii leo, kwani miongoni mwao gavana wa Nairobi Mike Sonko alikuwa amesema iwapo hawatahakikisha kuwa swala la kupambana na corona halitaangaziwa katika shughuli hii, basi huenda lisifanyike. Ndiposa tunakuja kuarifiwa kuwa waliweza kuweka mikakati kama hii ambayo tunaiona hii leo na kuhakikisha kuwa yeyote ambaye anafika katika eneo hili kabla ya kufika kwa atakaposajiliwa kuwa anastahili kunawa mikono yake, kuna ile nafasi ambayo anafaa kuacha, na pia kuna baadhi ya maafisa serikalini au askari kutoka NYS na pia kutoka kitengo cha askari wa kitaifa na pia GSU ambao wanahakikisha kila mtu ambaye anafika hapa amefuata baadhi ya mikakati ambayo imewekwa pale katika eneo hilo. Anakuonyesha mpiga picha wangu Jen ni kuwa pale ndipo wanafaa kufika na kusajiliwa. Kila mmoja ambaye anafika hapa anafaa kufika na barua ile yake ambaye alipewa nayo kazi na kitambulisho cha kazi na kitambulisho cha kitaifa. Tulipata nafasi ya kuongea na mkurugenzi mpya wa Nairobi na alipata kutuambia shughuli hii haitasitishwa na yeyote, na wameangazia na wanasema ni shughuli ya muhimu sana ambayo ni lazima ingefanyika wakati huu. Amesema leo ndio kazi yake inaanza rasmi, kwani baadhi ya majukumu ambayo amekuwa katika serikali ya kaunti ya Nairobi kwa sasa hivi anayachukua. Leo hii ama wiki hii yote anatarajia kuwa wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi ambao watafika hapa ni wafanyikazi takriban 3,000. Watu wanaostahili kutoka katika kaunti kwenda katika kitengo hiki kipya ambacho kiliundwa cha NMS ni wafanyikazi 6,050. Wafanyikazi 3,050 ni wale ambao wanafanya kazi katika idara ya afya ama sekta ya afya. Kwa hivyo wale, kwa mujibu wa mkurugenzi mpya amesema kuwa wale watapelekewa barua zao katika maeneo ambayo wanafanya kazi, kumaanisha kuwa kitengo chake kitapeleka barua hizi katika zahanati na katika hospitali zote ambazo ziko chini ya usimamizi wa kaunti. Lakini kwa sasa hivi wale wengine wote wakiwemo wale ambao maafisa wa kutekeleza shughuli za kaunti, wote wamefika hapa ili wapate kuchukua barua zao mpya ili wapate kuanza kazi upya. Kulikuwa na baadhi ya masuala ambayo yalitolewa na gavana wa Nairobi katika barua ambayo aliyotoa Jumamosi, na gavana Sonko alikuwa akisema shughuli hii ingesitishwa kwani kwa sasa hivi hawapati kujadiliana. Nilipata kuzungumza naye dakika chache zilizopita kwa njia ya simu, na pia anashikilia kauli ambayo alikuwa nayo. Kitu cha kwanza alikuwa amesema ni kuwa kuna taratibu ambazo zingestahili kufuatwa za kuhakikisha kuwa kila mmoja ambaye anafika hapa afya yake imeangaziwa kikamilifu. Na tulipozungumza naye alisema kuwa kwa sasa hivi nimeona swala hilo la afya limeangaziwa, kila mmoja ambaye anafika hapa kuna ile nafasi ambayo imeachwa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Swala la pili ni kuwa anahisi kana kwamba hashauriwi vya kutosha. Kuna ile swali ambalo anasema kuwa Walipokuwa wanaingia katika mkataba wa shughuli hii wa kugawa kazi kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, kulikuwa na lile swala la majadiliano kabla ya kutekeleza jambo lolote, na anasema kuwa swala hilo halijaangaziwa kabisa, na kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuhakikisha kuwa shughuli hii imetiwa nyongo. Lakini yeye mwenyewe anasema kuwa amepata kuzungumza na baadhi yao, lakini anasema kuna baadhi ambao wanataka shughuli hii iendelee pasi na kumshauri yeye, na anataka yeye na baraza lake la mawaziri lipate kushauriwa, kwani Rais Uhuru Kenyatta alimwambia kuwa iwapo wataingia katika mkataba huu basi utakuwa ni mkataba ambao unawanufaisha wote wawili, lakini kwa sasa hivi anahisi kana kwamba mkataba huu unasaidia baadhi ya watu na kumtenga yeye kabisa. Kwa hivyo ni shughuli ambayo ilianza mapema hii leo, ni shughuli ambayo itaendelea kutoka leo hadi siku ya Ijumaa. Kuna baadhi ya maafisa ama wafanyikazi wa kaunti ambao walikuwa wameshafika na katika eneo lile hawakuwa wanaangalia swala hili la kujitenga au social distancing, na baadhi ya maafisa wa GSU ambao wanawakubalisha kuingia wameambia wote waende nyumbani ili kila mtu ambaye anafika hapa apate kushughulikiwa ipasavyo. Ndiposa wakaongeza muda wa kufika hapa kutoka hii leo hadi Ijumaa. Shughuli hii ilistahili ifanywe siku mbili, leo na kesho, lakini kwa sasa hivi wote wameambiwa waende nyumbani na leo hii wataweza kuwahudumia watu 600. Ni shughuli ambayo pia tumeona haikai sana kwa sababu kila mtu wamewekwa kulingana na kitengo ambacho wanafanya kazi. Kuna wale ambao wako katika kitengo cha mazingira na swala kama hilo, na kila mtu anaenda pale na vitambulisho vyake na pia barua yake ya kupewa kazi. Ni shughuli ambayo tu kwa sasa hivi inaendelea. Kumekuwa na lalama za kisiasa, lakini zote hizi zinaenda zikipunguzwa, kwani pia ukitakumbuka siku iliyopita ama Jumamosi, waziri wa afya Mutahi Kagwe alikuwa amesema kuwa alikuwa ametilia doa shughuli hii ambayo ilikuwa inastahili kufanyika hii leo, lakini huenda akalegeza kamba baada ya kuona baadhi ya shughuli ama mikakati ambayo imewekwa. Ni swala ambalo tu linachipuka na huenda hii leo shughuli hii inavyoendelea kutatokea sauti kadhaa ambazo labda zinapinga au zinakubaliana na swala hili zima. Kwa sasa hivi tunaendelea kutupia kijicho shughuli hii na tutakujuza, kwani kulikuwa bado pia na tetesi kuwa huenda kukazuka vurugu katika shughuli hii, lakini tumeona kuna usalama wa kutosha. Kwa sasa hivi tunatupia tu kijicho na Dan Mule tutaweza kukuarifu mengi na Wakenya wote ambao wanatutazama pindi tunapopata habari. Kwa sasa hivi nakurejesha studioni.